Walimu wastaafu wa wilaya Babati mkoani Manyara wametembelea kisiwa cha Saanane kilichopo mkoani Mwanza kama sehemu ya kujenga undugu miongoni mwao na kutangaza utalii wa ndani. Walimu hao wamesema kutembelea vivutio vya utalii kunaondolea msongo wa mawazo baada ya kustaafu na kuhamasisha Watanzania wengine kujenga utamaduni wa kufanya utalii badala ya kuachia wageni kutoka mataifa ya nje. Kabla kuingia katika kisiwa cha Saanane, wastaafu hao walifurahia kuona mandhari ya jiji la Mwanza.
Samaki tunapitiliza mbele. Samaki tumemkuta baba.
Na safari ya kwenda hifadhi ya taifa ya Saanane kwa usafiri wa boti ikaanza. Mara baada ya kuwasili katika hifadhi hii ndogo kuliko zote nchini yenye ukubwa wa kilomita za mraba 2.18, wanapata maelezo kutoka kwa mwongozi wa utalii Joseline Mpelasoka.
Ile eneo alikuwa anaishi Mzee Saanane, anaitwa Mzee Saanane. Alikuwa anaishi hapa na familia yake, alikuwa ni mvuvi pamoja na mkulima. Kwa hiyo shughuli zake za mchana na jioni alikuwa analima huko, lakini ikifika usiku anavua. Hiyo ndio ilikuwa main activity yake. Serikali ikaja kufanya utafiti, ikaona ile eneo linafaa kuwa bustani ya wanyama, ndio ikatangazwa kuwa zoo mwaka 1964, bustani ya wanyama, kwamba wanyama walikuwa caged, mnakuja mnawaona, wanalishwa, wanafanya kila kitu. Mnamo mwaka 1991 ile eneo likawa pori la akiba, kama mshasikia kuhusu game reserve.
Yeah.
Ya, likatangazwa kuwa pori la akiba.
Okay.
Baada ya hapo likaenda ikafika mwaka 2013 ndo likatangazwa kuwa national park, hifadhi ya taifa. Tuna wanyama tofauti japokuwa sio wengi kama hifadhi zingine. Kuna simba, sema yuko caged, siogope.
Yeah. Sawa.
Kuna simba, kuna nyumbu, zebras, impalas. Eh? Yeah, wako hapo karibu. Kwa wanyama wako wachache kutokana na eneo lenyewe ni dogo. Eneo kwanza, hii ni the smallest national park in Tanzania. Kwa ni hifadhi ndogo kuliko zote. Ina cover 2.18 km square. Mpaka kwenye tukienda kwenye observation point tutaweza kuona beacons, yani mipaka. Tutaweza kuona mpaka kwenye maji kidogo, tunasogea mpaka kwenye maji, ndio hizo ina cover hiyo sehemu 2.18. Kwa hiyo ni eneo dogo sana. Ndio maana hata wanyama waliopo ni namba yake ni wachache sana. Hili eneo ni kama mnavyojua Rock City na hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mijusi, nyoka wanaishi tu huko in the wild.
Ndio.
By nature.
Ni eneo la miamba kama mnavyoona, miamba iko aina tofauti tofauti. Kuna igneous, kuna sedimentary na metamorphic kidogo.
Ndio.
Yeah. Sema zipo species aina nyingi sana za samaki.
Wakati mwingine hamuoni kwamba labda mama wanaweza kawa karibu karibu, kwa sababu na wao saa ingine wanataka wapate kile wanachokihitaji. Samaki wapo.
Wanakuwepo, wanaonekana, sema sio most often, mara nyingi tunaona wadogo wadogo.
Ndio. Ndio.
Wale wakubwa sio sana kwa upande huo. Sema wapo. Hii ni camping site. Naona mnaweza mkaona eneo ni zuri na mandhari mazuri. Kuna washrooms pale, kuna jiko kule, kuna hizo taa hapo. Kwa hiyo unakuwa in a wild, sehemu ambayo imetulia muda wote kama mnavyoona. Sehemu iliyotulia, hamna kelele, hamna nini, na ndio maana tutumie umeme, tunatumia zile taa pale kama vile mnaziona. Hazina mwanga mkali. Kwa hiyo mpaka hapo uruhusiwi kufanya shughuli yoyote ndani.
Ndani huku.
Kwa hiyo utachukuliwa sheria.
Sasa yani wote wanasema Tanzania sasa hivi hawa Kuna mimi naona kama hiyo wamefanyia.
Katikati tuliona pale katikati ikienda.
Hapo eh.
Haya, kuna mtu nilimpigia
Siku za kuazima hizi.
Mlikuwa mno mbali.
Kwa hiyo tupite. Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi?
Huko hivi, Secret Corner.
Ah. Sasa mtafungiwa mtalala kwenye gari alafu mtalalamika.
Wote ni eneo lake ilikuwa.
Ilikuwa eneo lake, lakini alikuwa anatumia kwa kilimo.
Na alikuwa anaishi huku. Hivi akitaka kwenda Mwanza anaenda kwa boti.
Hivi nipate 8,000 kile pale na kile pale. Ambayo inaitwa Chakende kubwa na Chakende ndogo. Ambao hizi visiwa viwili ndo mazalia ya mamba. Mamba ndo wako wengi yule ambao anatagia kwa ukoo. Na shule zao kwa ukoo. Mamba
lakini nyinyi mnaenda kwa ila sisi hamtuonyeshaji huko.
Sawa.
Kwa hiyo ruka kwa maana kwamba unaruka kutoka?
Unarukia hapa tu. Unarukia mtu akupiga picha kawaida unaonekana uko kwenye maji.
Sio kama una jump una swim.
Sio
Mimi nilifikiri unaenda kuswim.
Ndio hapa hivi.
Kujump ni hapo mliko, sio huku. Wewe utakuja kujampia huku.
Mimi kwa jina naitwa Herman Emmanuel, natoka Manyara. Nimekuja kufanya ziara kwenye hifadhi ya Saanane. Nimejaribu kuona vivutio vingi ambavyo kwa kweli nilikuwa sivijui. Leo nimekuja kuviona huku. Ni vivutio ambavyo vimenivutia sana, na kuna mambo mengine ambayo nilikuwa siyajui, leo nimekuja kuyajua huko kwenye hifadhi ya Saanane. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Watanzania ni kwamba tuendelee kutunza haya mazingira ili na vizazi vijavyo viendelee kufurahia mandhari kama haya.
Mbali na kufanya utalii wa ndani katika hifadhi hii iliyopo ndani ya kisiwa cha Saanane, lakini watalii hawa wanapata fursa ya kutalii kwa boti.
Mimi naitwa Semvua Msofe, mwanzilishi wa kikundi cha Umoja wa Wastaafu Babati Manyara. Kila mtu anaweza kumudu hizi gharama za utalii wa ndani kwa sababu si gharama kubwa sana. Watu wakijipanga, watu wanafanya tu mambo yao kama tulivyojipanga kutoka Babati. Kwa hiyo kila mtu akijitahidi anamudu, Mtanzania yoyote. Watu ni wakarimu, sehemu za kulala ziko nyingi, boti nzuri na kadhalika.
Ndugu yangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Captain Yaule. Mimi nafanya kazi katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Saanane.
Una muda gani katika kazi hii?
Sasa hizi na miaka 3.5 hapa Saanane.
Unasemaje kuhusu utalii huu?
Utalii wakija wanafurahia, wanavutia. Kwanza wengine hawajawahi kupanda boti, kwa hiyo wakija kupanda boti wanashangaa na kitu cha ajabu. Ni kama leo unavyoona hawa wazee, na wengine hawajawahi kupanda, wamefurahi sana hata kupanda boti kabla hajafika hifadhini kwenyewe.
Sasa labda unatoa wito gani kwa Watanzania wengine ambao wanadhani kwamba utalii ni kwa ajili ya wageni kutoka nje?
Mimi natoa wito kwa Watanzania wengine waweze kuja ili waweze kufurahia vitu vya, maana ni vya kwao, sio vya watu wa nje. Hivi ni Mwenyezi Mungu ametupa sisi, sisi ndio tunataka kwanza tuanze kufurahia kabla watu wa nje kuja hapa.
Naam. Ni umbali wa kilomita 2 ndani ya maji kutoka hapo katika ofisi za TANAPA kuelekea katika kisiwa cha Saanane.
Kwa majina ni Raheli Mbwambo, ni mmojawapo katika wastaafu waliotoka wilaya mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Tumekuja katika kisiwa hiki cha Saanane kuja kufanya utalii huku tukielekea Serengeti. Ni jambo la zuri, na wastaafu wenzetu waliobaki majumbani, jamani, jiungeni muone raha tulioipata huku kisiwa cha Saanane. Ni raha tupu.
Wazee hawa kutoka Umoja wa Walimu Wastaafu katika wilaya ya Babati kwa kweli wamefurahia sana utalii wa ndani, na kwamba utalii si kwa ajili ya watu wa nje tu, hata Watanzania wenyewe wanaweza, kwa sababu gharama zake ni kidogo na wanaweza kumudu gharama za kufanya utalii, na hivyo wakafurahi, wakaona utalii maliasili ya nchi yao, badala ya kufikiri kwamba utalii ni kwa ajili ya watu wa kutoka nje tu. Kwa mfano kama sasa hawa walimu wastaafu ambao wengine wana miaka 8 mpaka 10 wakiwa wamestaafu, wametembea, wameenjoy, wamepandisha milima hapo, wameona wanyama, wameona mawe, wamepanda boti hili, na kwa kweli wamejisikia raha sana. Ni raha sana kufanya utalii wa ndani.
Mimi naitwa Senkondo Mgala, natokea Babati Manyara.
Tumekuja leo hapa Mwanza, tumefanya utalii sasa hivi wa kisiwa cha Saanane. Kwa kweli tumefurahia sana, tumeona vitu vizuri sana. Nashauri Watanzania watafute muda kidogo kufanya utalii wa namna hii, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo huwezi kuyajua mpaka uje huku uone. Kwa kweli utalii ni kwa watu wote na wenyeji, tusifikiri kwamba huku kuna vitu ambavyo tunavifahamu, lakini unapokuja huku kuna mambo ambayo ni mazuri sana. Kwa utalii ni wa watu wote kabisa, wenyeji na wageni.
Na vipi gharama?
Gharama kwa Watanzania ni nafuu sana. Tumelipa shilingi 8,000 kwa ziara ya kuingia huko kisiwani, na nafikiri ni kiasi ambacho mtu anaweza akamudu.
Mimi naitwa Mwalimu Teddy Limo, mstaafu. Kwa kweli ndio muda tuliotoka katika kisiwa cha Saanane. Nimeona mambo mazuri, kuna ndege, kuna wanyama kama simba tumewaona, ndege tausi ambayo kwa kweli amenifurahisha sana. Kwa kweli kwetu sisi wa Tanzania tusiwache tu wageni kutoka mbali kuja kutembelea kisiwa hiki, maadam sisi ndio tuko karibu. Sisi tuwe mstari wa mbele pamoja na watoto wetu, tuwalete katika kisiwa hiki, kwa kweli watafurahia sana. Mimi ningewashauri walimu wale ambao wako kwenye system waungane pamoja na watoto wao waje kutembelea kisiwa hiki. Watoto watafurahi sana na watajifunza mambo mengi sana. Kwa kweli utajiri wa mali asili katika Tanzania tunavyoona kutoka katika visiwa na hifadhi hizi, Tanzania ijivunie kwa sababu tunayo mali asili inayotuingizia vipato. Na kama mali asili hii inatuingizia vipato, basi tuwe wa kwanza kuiunga Tanzania mkono katika kuingiza mapato katika nchi yetu.
Wazee hawa wastaafu wanatoa wito kwa makundi mengine nchini, hususani wazee wastaafu, kujenga utamaduni wa kutembelea vivutio vya utalii, kwani kwa kufanya hivyo ni kuondoa msongo wa mawazo, kuimarisha afya, kuvitangaza vivutio vya utalii na kuchangia pato la taifa. Makala hii ya utalii wa ndani katika kisiwa cha Saanane kilichopo mkoani Mwanza imeandaliwa nami Nico Mwaibale.